Ichomeke hapa.
Naogopa sije nikawaambukiza.
Tungetoka pale nje tupate mwanga mzuri.
Haina noma, basi wacha nije.
Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca.
So far safari imekaje?
Iko sawa. Iko sawa, iko vizuri kidogo.
Okay.
Ndio maana nimerudi salama. Yeah.
Okay.
Okay, RichMavoko, umekaa South Africa kwa muda sasa hivi. Ni project gani ambazo hasa ulikuwa unadeal nazo South Africa?
Kikubwa ilikuwa ni kumalizia albamu yangu itakuwa inashirikisha wasanii tofauti tofauti Afrika. Sio South Africa peke yake. South Africa nilikuwa ndo watu wa kwanza kwenda kuonana nao, lakini tutaenda Kenya kidogo, nitakuambukiza kaka Solo.
Mavoko, huwezi toa kidogo barakoa ndugu yangu?
Tutaenda Kenya kidogo, tutaenda Nigeria na sehemu nyingine. Tutapata nafasi ya kushirikiana na wasanii tofauti tofauti kwenye albamu yangu. Yeah.
Na mziki wa Bongo Flava South Africa unasikika kwa upana gani?
Kiukweli nitakuwa mwongo kwa sababu nilienda kwa shughuli za kushoot na kushirikiana na wasanii wa pale, sikupata nafasi ya kwenda club, kutembea, kufanya vitu vingine, lakini sikuwahi kusikia nyimbo ya Mbongo. Sitaki kuwa mwongo yani.
Tunaona sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wanatoka sana Tanzania na kwenda kufanya project zao nje ya nchi.
Yeah.
Je, kuna nini ambacho mmekiona huko na mnakimbilia sana huko?
Sidhani kama watu wanakimbilia nje ya nchi kupata vitu ambavyo hapa havipo. Sana sana mtu anaenda nje ya nchi maybe kubadilisha mazingira, anataka kushuti kwenye field tofauti au kupata kitu tofauti, si umeelewa? Ukishoot sana hapa, anataka kushoot tofauti, kupata kitu tofauti, unaweza kwenda kushoot South Africa. Mimi sikuenda kwa sababu ya kushoot tu, nimeenda kwa sababu ya kushirikiana na wasanii wa kule ambao kama nimepata nafasi ya kushirikiana na Jamie Major kama producer na kama artist, nimepata nafasi ya kushirikiana na Audrey Kwama ambaye ni artist kule, nimepata nafasi ya kushirikiana na Big Zulu ambaye kule ni mkubwa kwa sasa.
Zungumza love ya Big Zulu kwako. Tumeona mko pamoja, amekupa zawadi na vitu vingine.
Kiukweli imekuwa tofauti kidogo katika wasanii wote ambao nimepata nafasi ya kuonana nao South Africa. Katika wasanii ambao wameelewa sana kipaji changu alikuwa ni Big Zulu.
Simu baba. Sawa, mwenyewe na shoot kwa sababu mwenyewe shoot
Hata nilivyo watu ambao wame connect nayo walivyomcheki na kutumia profile yangu, alikuwa ni mtu wa kwanza ku agree faster tu, bwana, naweza nikafanya kitu na huyu mtoto kwa sababu hichi na hichi ana talent na hivi.
Okay.
So mimi nilipokutana naye na ninavyoongea naye, tulivyofanya kazi, amekuwa na love kubwa, yani njoo kwangu, nataka hichi na hichi, nitakupa hichi na hichi kwenye albamu yangu, na mimi nataka nikushirikishe. Umeona? Yeah. Nilipata rafiki mzuri sana.
Okay. Sawa. So far tulikuwa na location ukiwa na shoot baadhi ya kazi. Ni video ngapi zimekamilika na album imekamilika kwa kiasi gani pia?
Video tulizoshuti sio chini ya 3.
Okay.
Album kukamilika bado, kwa sababu kuna wasanii kutoka West pamoja na hapa hapa East wanatakiwa washirikiane nao.
Ndio. Sawa. Kuna wasanii wote wa Bongo ambao ulikutana nao na ukafanya nao kazi kwa sababu wako wengi kule.
Kiukweli sikupata nafasi ya kufanya kazi na Mbongo, lakini tunaonana yani zile
Alikuwa ni nani? Mlizungumza chochote kuhusiana na kazi?
producer, nimeonana na Aba, nimeonana na Mario, nilikuwa na darasa kule na Nandi, wasanii wengi, yeah, tulikuwa wengi sana.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Ulitoa mini tape ambayo ilishaenda sokoni.
Yeah.
Kwenye hiyo album kuna baadhi ya ngoma tutazisikia ambazo zilikuwa kwenye ile mini tape iliyopita.
Hapana, album inabidi na nyimbo zote mpya.
Zote. Okay.
Yeah. Hakuna nyimbo yote kwenye mini tape.
Sawa. Sawa, toka ulivyotambulisha ile mini tape ulitambulisha na uongozi wa ule ambao ulikuwa unafanya nao kazi kipindi cha nyuma. Bado mnaendelea nao na wanahusika lolote kwenye hii albamu mpya ama tayari tutegemee mabadiliko?
Oh, bado niko nao, lakini kwenye album unahusika sana BNIP kwa sababu nilisign nao kwa project.
Okay.
Sijui umeelewa eh? Bwana, hii mini tape mtasimamia nyinyi, hii album yangu mtasimamia nyinyi. Yeah, iko hivyo. Lakini bado niko nao kiukweli.
Tumepenyezea waliosababisha mchongo mpaka ukaenda kule, kuna Dili ya Lamba, kuna mahali umesign. Hiyo ni kweli ama vipi?
Kama itakuwa ni kweli basi watu wataona. Siwezi kusema eti hivi na hivi na hivi. Mimi sio mtu wa kuongea sana, au sio? Kama itakuwa ni kweli watu wataona Rich amelamba dili au hajalamba dili, lakini now it's all about billionaire kid ndio anafanya kila kitu.
Kuna
Albamu itakuwa na nyimbo ngapi?
Na itaitwaje labda?
Isiopungua nyimbo 10.
West Africa wasanii gani ambao umewashirikisha?
East Africa bado, East Africa bado hatujapata nafasi ya kushirikiana nao, lakini tuna baadhi ya wasanii ambao tuna maongezi nao, kufanya nao kitu.
Labda ungetujuza jina la albamu yako
Hapa albamu iko kwenye code, pin code, yeah. Ni siri kidogo.
Na lini labda itakuwa imeshakamilika na watu
Tutegemee Juni, Mungu akipenda na akitupa uhai pia kwa kazi tunazozifanya, kwa sababu bado nafikiria kwenda sehemu nyingine kushirikiana na wasanii wengine wengine
Utofauti wa kufanya kazi kule South na hapa ukoje?
kwenye video, kwenye audio au kaka.
Naona kila anatengeneza albamu anaenda South, anaenda South. Ndio maana mmekutana pia wengi sana. Tofauti yake na hapa Bongo ni nini?
Na watu wanafuata tu product tofauti, production tofauti, maybe kupata sound tofauti, sijui umeelewa. Lakini sidhani kama tuna utofauti mkubwa sana wa quality ya muziki. Still bado Tanzania tuna muziki mzuri na mkubwa, na wao pia wana appreciate. Kama wasanii ambao tunakutana nao wanasema kabisa mna muziki mzuri sana.
Labda tuibie siri kidogo. Tuliona baadhi ya teaser video zako ambazo ulienda kushuti pia.
Yeah.
Kuna kitu gani cha tofauti ambacho kipo South Africa umeenda kukishuti kule tofauti na hapa Tanzania kwenye upande wa location?
Hapo unajua kabisa wenzetu wako mbele kwenye location, kwenye equipment na vitu kama hizo. So kuna vitu vya tofauti kidogo. Siwezi kusema nini na nini, lakini unajua wenzetu kidogo wako mbele.
Okay, hapa kati zimetoka albamu nyingi sana za wasanii wa Bongo Flava. Nadhani umetoka umeona vile ambavyo zimetoka na umezisikiliza na umekupa nafasi.
Tulia basi kidogo. Hapana, huyu bro amepandisha tena juu.
Ni mabadiliko gani ambayo umeyafanya labda kwenye albamu yako na kwa sababu umeshazisoma hizi za wenzako ambazo tayari zimetoka?
Amepandisha.
Stili za wenzangu ni nzuri, zimetoka, nimesikiza albamu zote karibia, ni watu wanafanya vizuri, watu wanapush vizuri muziki wao, watu wana create vitu vikubwa. So mimi kwangu album nachukulia ni kitu kikubwa, yani ni sawasawa umefungua kitabu kinaitwa RichMavoko.
Shoot na simu lakini nasikia.
Okay.
So peji ya kwanza mpaka peji ya 16 inabidi uwe unasoma na uwe unaelewa nini maana hichi kitu.
Okay.
Sichukuli album kama natoa nyimbo tu maybe 25 ili nyinyi mkaenjoy. Albamu yangu inabidi niichukulie kama ndo hii ni albamu yangu ya kwanza. So ni historia yangu mimi ya kufanya hichi kitu, na lazima mtu awe anaelewa kwa nini nimefanya album.
Okay, kwa baadhi ya wasanii kukimbilia South Africa labda na Nigeria, na kama ambavyo unasema mnapata sound nyingine na location yes, ushirikiano kama hivyo.
Kushirikiana na watu. Sisi ni Waafrika wote ya.
Okay, audhani italeta sound kufanana kwa sound labda beats na vitu kama hivyo?
Sidhani. Sisi hapa tunashirikiana Watanzania wote na maproducer ambao labda anafanya kazi na msanii fulani na mimi nafanya naye. Ushawahi kusikia watu wanafanana sound?
Yeah, sure. Ah, sure, yeah, makes sense.
Watu wako tofauti. Sijui umeelewa.
Yeah.
Kwa sisi tunachokifuata kiukweli ni kushirikiana na wenzetu. Afrika unajua ni moja, sema tu tuna manchi tofauti. Hata tunavyoongea hivi, kwa mfano kama Wazulu ukisema tano, tano kwao wanasema tano. Yaani tunafanana baadhi ya vitu. So tukimix kitu, tukimix muziki wetu na watu wengine tunapata kitu tofauti kabisa. Yeah.
Sasa tulimuuliza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.